Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu wa azuma jahuhu wa la ilaha ghayruhu, na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nina furaha isiyokuwa na kifani Allah kunijalia kurudi tena katika mji huu wa Kinama na katika msikiti huu Masjid An-Nabawiyya. Ndivyo shekhe, tunaomba radhi kwa kuchelewa kidogo na tunawashukuru kwa kutuvumilia na kutusubiria. Allah subhanahu wa ta'ala akulipeni kila la kheri, akupeni kila mnachokitaka, akuepusheni na msiyoyataka, awafurahishe duniani hadi akhera. Mada yangu au mada yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia mambo mawili ndiyo yatakayowapeleka motoni kwa wingi watu wengi. Mambo mawili yatakayoongoza kuwapeleka motoni watu wengi. Hiyo ndo mada. Mambo mawili yanayoongoza kuwapeleka watu wengi motoni. Namwomba Allah atuepushe na moto wake. Moja kwa moja tutaishi na hadithi moja miongoni mwa ahadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithun sahihun sarihun kashamsi fi rabi'ati nahar, ni hadithi ambayo ni sahihi na ni hadithi ambayo iko wazi kweli kweli kama uwazi wa jua pindi unapokuwa katikati ya mchana. Ameipokea al-Imamu Tirmidhi kwa nambari 2004 na ameipokea al-Imamu Ibn Majah kwa nambari 4246 na ameipokea al-Imamu Ahmad kwa nambari 9085. Min hadithi Sayyidina Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Ni hadithi aliyoipokea rawi na msimulizi wa hadithi hii si mwingine ni yule sahaba mkubwa, sahaba mtukufu Abu Hurairah radhiyallahu anhu, annahu suila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Abu Huraira anatuambia ya kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliulizwa siku moja an akthari ma yudkhilu an-nasa an-nara. Aliulizwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutokana na mambo yatakayowapeleka watu wengi motoni.
Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliambiwa, ya Rasulullah, tuelekeze, tufundishe, tuambie ni mambo gani yatakayowapeleka motoni watu wengi, ni mambo gani yatakayowapeleka watu wengi motoni? Fadhakara sallallahu alayhi wasallama shay'ain ithnain. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alitaja mambo makuu mawili, makosa makuu mawili, madhambi makuu mawili ndiyo yanayoongoza kuwapeleka watu wengi motoni kuliko madhambi mengine. Akasema jambo la kwanza, alfamu, mdomo. Jambo la kwanza katika mambo mawili yanayoongoza kuwapeleka motoni watu wengi ni mdomo. Madhambi yote yanatokana na mdomo. Hatongozi mwenye kutongoza ila ni kwa mdomo. Hazini mwenye kuzini ila kupitia mdomo. Halewi, hanywi pombe mwenye kunywa pombe ila kupitia mdomo. Haui mwenye kuua ila kwanza lazima ataongea kupitia mdomo. Usengenyaji ni mdomo. Kuwaramba watu visogo ni mdomo. Kutukana ni mdomo. Asilimia kubwa ya madhambi hutokana na mdomo. Walidhalik Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa kuhusiana na madhambi yatakayowapeleka watu wengi motoni, dhambi ya kwanza kasema alfamu, mdomo, na kuonyesha kuwa mdomo ni hatari sana na ulimi ni hatari sana. Hebu msikilize Allah anasemaje hukumu ya mdomo siku ya Kiyama katika mahakama ya Allah. Mwanadamu atakapoletwa kwa ajili ya hisabu, cha kwanza, advertise ya kwanza, jambo la kwanza, mdomo unapigwa muhuri usiongee siku ya Kiyama. Aya maarufu katika sura gani? Katika suratu Yasin, aya maarufu. Allah anasemaje? Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Allahu akbar. Alyawma nakhtimu ala afwahihim, leo tutapiga mihuri midomo yao, leo tutapiga plasta midomo yao, leo tutaziba midomo yao isiongee chochote, na badala yake watukallimuna aidihim, mikono yao itatusemesha imefanya nini na nini.
Watashhadu arjuluhum, na miguu yao itawatolea ushahidi juu ya pahala mbalimbali, fasi mbalimbali walizokwenda katika kufanya madhambi, na miguu yao itawatolea ushahidi juu ya yale ambayo waliokuwa wakiyachuma. Mdomo, ndugu zangu, kule kwetu Dar es Salaam, jiji la gharama, Waswahili wanasema mdomo huponzaga kichwa. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kumlea mfuasi wake, kumlea mwanafunzi wake, kumlea vizuri Muislamu, ametuhusia katika hadithi iliyo sahihi mambo makuu matatu. Alisema, amsik alaika lisanak, mambo matatu ukiyafanya wewe umefuzu duniani hadi akhera. Amsik alaika lisanak, zuia ulimi wako, usiongee ila jambo la kheri, na kama huna jambo la kheri nyamaza. Na ndio maana katika hadithi nyingine iliyo sahihi, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran au liyasmut, anayemwamini Allah na siku ya mwisho basi ajitahidi siku zote aongee mambo ya kheri, kama hawezi basi anyamaze. Si lazima uongee kama huna la kheri la kuongea. Kwa walidhalika, ukitaka ufanikiwe duniani hadi akhera, sikiliza Bwana Mtume anasemaje: amsik alaika lisanak, izuie ulimi wako, uzuie ulimi wako, ushike ulimi wako. Wal yasauka baituk, kuwa bize na nyumba yako, kuwa bize na kutumikia nyumba yako na familia yako na watoto wako. Usiwe bize kufuatilia mambo ya watu. Jambo la tatu akasema, waltabki ala khati'atik, na ulie juu ya makosa yako. Ikiwa tutajipamba na mambo haya matatu, hakika tutafanikiwa duniani hadi akhera. Jambo la kwanza, kuzuia ulimi. Jambo la pili, tuwe bize na familia zetu katika kutunza familia, kulisha familia, kulea familia, kusimamia familia kidini na kidunia. Jambo la tatu, ukilia ulie kwa ajili ya makosa yako. Ukifanya makosa lia kwamba nimefanya makosa. Ikiwa utakuwa na tabia hizi tatu, hakika wewe utakuwa ni wale katika wale waliofanikiwa. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa jambo gani, kitu gani kitakachowapeleka watu wengi motoni, jambo la kwanza akasemaje? Mdomo. Mdomo unatuponza Waislamu wengi. Asilimia zaidi ya 90 ya matatizo yetu sisi Waislamu na wanadamu kwa ujumla yanatokana na mdomo na ulimi. Siku hizi mpaka wanaume, Sheikh Isa, Ni mambea. Zamani tulikuwa tunasema tabia ya umbea, tabia ya kina nani? Ya wanawake. Tabia ya kusengenya tulikuwa tunasema ya nani? Ya wanawake. Tabia ya maneno maneno yalikuwa tabia ya nani? Mambo sasa yamebadilika bwana. Wanaume sasa hatujambo, tumewapiga bau wanawake kwa kidomodomo. Tumewapiga bau wanawake kwa kidomodomo, kwa mdomo, kwa maneno maneno, kwa usengenyaji, kwa kuchukua maneno huku kupeleka kule, na kwa umbea. Mwanaume hawagi mbea. Umbea tabia kina mama. Ndio utasikia shosti, nina ubuyu shosti. Mnajua ubuyu? Ubuyu ni matunda fulani yanaliwa kule kwetu Dar es Salaam. Sasa akikwambia kule Mswahili wa Dar es Salaam nina ubuyu, manake nina umbea. Shosti, umesikia kuna ubuyu. Wakikutana wanapashana habari. Uongo kweli? Umesikia mtoto fulani, umesikia? Yani wakikaaga hawana adhkar, hawana mambo mazuri, ni maneno matupu kina mama. Uongo kweli? Hata wakienda msibani, wakati wanatembea njiani, wanatembea msibani, wanapiga stori, wakifika mlangoni wanaanza kulia. Mimi najiulizaga haya machozi yametoka wapi? Muda wote njiani mlikuwa mnaongea, mnapiga stori, lakini wakifika pale wanalia, si ndio? Wape dakika 5 tu, wakimaliza kulia wanaanza kuongea. Shosti, kwani kafa na nini? Ukimwi huo. Si alikuwa hajatulia? Kafa kwa maradhi ya kisasa, anasengenya mpaka maiti iko ndani inakoshwa. Lakini siku hizi wanaume tunashindana na wanawake. Mwanaume shekhi na ndevu zake, shekhi mbea. Mwanaume shekhi na ndevu zake, mtu wa kusengenya, mtu wa maneno maneno. Muumini wa kweli ni yule anayeshika ulimi wake. Sasa sikiliza, Allah anasema nini katika suratu Qaf? Allah katika kutueleza ya kuwa tusijiamini sana, tukae tukifahamu kila tunachokiongea kinaandikwa katika faili zetu. Aya maarufu sana, Allah akasemaje? Aya inasemaje? Idh yatalaqa almutalaqiyani anil yamini wa anil shimali qa'id. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Idh yatalaqa almutalaqiyani, kumbukeni wanapokutana wakutanaji wawili malaika hao, anil yamini wa anil shimali qa'id, upande wa kulia na upande wa kushoto qa'id. Allah katumia sigha ya qu'ud, qa'ada yaq'adu qu'udan qa'idan. Wanakutana malaika wawili kwa mwanadamu, kuliani kwake na kushotoni kwake, tena wamemkalia, wamekaa hasa, hawamwachi. Kazi yao kubwa ni nini? Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Mwanadamu hatamki tamko lolote, hayamtoki maneno yoyote ila malaika wawili Raqib na Atid wamekwisha liandika. Kila unachokisema kimeandikwa na kinaandikwa. Kila Kinachokutoka katika mdomo wako kinaandikwa. Wasatuhasabu alaiha amama Allahi yauma alqiyama, na utakuja kuhesabiwa siku ya Kiyama mbele ya Allah juu ya yale yote uliyoyachuma kwa maneno yako na kwa mdomo wako na kwa ulimi wako. Kama hili halitoshi, ndugu zangu, kukuonyesha ya kuwa ulimi na mdomo ni kitu hatari sana. Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha alipata kuzuliwa uongo kwamba Bibi Aisha alimchiti Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, jambo ambalo ni la uongo, uzushi. Bibi Aisha alikuwa ni msafi, mtukufu, mtakatifu, as-siddiqatu bintu as-siddiq, alhabibatu zawjatu alhabib, at-tahiratu al-mutahharatu zawjatu at-tahiri al-mutahhar, Sayyidina Muhammad. Bibi Aisha alizuliwa uongo, maneno yakasambaa kwamba mke wa Mtume katembea na mtu fulani, mji mzima wa Madina. Wewe unayesingiziwa kwamba ni mzinifu, ili hali si mzinifu, na Allah anajua kwamba uko mbali na tabia hizo, wala usipate tabu. Watu wakubwa kabla yako walizuliwa uongo huo. Bibi Aisha radhiyallahu anha alizuliwa uongo huo. Sasa habari zilivyoenea katika aya takriban 10 zilizoteremka katika Suratu Nur, Allah anawaambia wale waliokuwa wakieneza habari hizo, anawafahamisha ya kuwa zile propaganda, maneno mabaya waliokuwa wakiyaeneza dhidi ya mke wa Bwana Mtume Muhammad, Bibi Aisha, wasidhani ya kuwa ni mambo madogo mbele ya Allah. Allah akasema Allah akasema katika Suratu Nur, idh talaqawnahu bialsinatikum wa taquluna biafwahikum ma laysa lakum bihi ilm wa tahsabunahu hayyina wa tahsabunahu hayyina wa huwa 'inda Allahi 'azim. Idh talaqawnahu bialsinatikum, mkawa mnapokea kwa ndimi zenu zile habari mbaya, propaganda dhidi ya mke wa Bwana Mtume Muhammad. Wataquluna biafwahikum, na mkawa mnasema kupitia midomo yenu, ma laisa lakum bihi ilmun, mambo ambayo hamuna elimu nayo, hamuna ujuzi nayo, hamuna uhakika nayo. Watahsabunahu hayyina, na baya zaidi mkawa mnadhani yale yanayopitia katika midomo yenu jambo dogo sana, simple sana. Wa huwa inda Allahi adhim, ili hali mbele ya Allah ni jambo zito sana. Kwa hiyo ndugu zangu, jambo la kwanza mwanangu nitajie katika mambo makuu mawili yatakayoongoza kuwapeleka watu motoni. Jambo la kwanza, kunywa pombe. Na wewe nimesemaje? Mdomo.
Maneno. Jambo la kwanza kuthibitisha kwamba ulimi ni kitu hatari sana. Katika Jamiu Tirmidhi, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, idha asbaha ibnu adam, mwanadamu atakapoamka asubuhi. Ukiamka tu asubuhi, fa inna a'dhaa aljismi kullaha tukaffiru al-lisan, au fa inna al-a'dhaa tukaffiru al-lisan. Ukiamka asubuhi tu, viungo vyako vyote 360, 359 ukitoa ulimi ya 60, viungo vyote vya mwanadamu kila asubuhi vinaisemesha ulimi, vinaipa nasaha ulimi, vinaipa angalizo ulimi, vinasemaje? Ittaqillaha fina ya lisanu, e ulimi, mwogope Allah kutokana na sisi. Fa innama nahnu bika, hakika sisi tuko pamoja na wewe, tunaishi na wewe katika mwili mmoja. Fa in istaqamta istaqamna wa in i'wajajta i'wajajna, ulimi ukinyooka sisi viungo vyote tutanyooka. Ulimi ukipinda sisi viungo vyote vitapinda. Kila asubuhi viungo vyote vinatoa tahadhari, angalizo na nasaha juu ya ulimi na kuitaka ulimi unyooke. Kwa jambo la kwanza ambalo linaongoza kuwapeleka watu wengi motoni, tumesema ni nini? Mdomo na ulimi. Jambo la pili, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa, lamma suila sallallahu alayhi wasallam an akthari ma yudkhilu an-nasa an-nara, alipoulizwa kitu gani kitakachowapeleka watu wengi motoni, akasema alfamu, mdomo. Jambo la kwanza. Jambo la pili akasema walfarju, na utupu. Kasheshe sio kasheshe? Maulama wanasema ni vipande viwili vya nyama vinamzidi mwanadamu. Ulimi nyama si nyama? Inamzidi mwanadamu, inamsababishia kuchuma madhambi na asipoangalia kwenda motoni. Haya, na yule mwingine mzee mzima yule si nyama pia, anapelekesha watu wengi. Uongo kweli? Zama hizi kumkuta mcha Mungu kashinda vyote viwili ni wachache. Uongo kweli? Zama hizi kumkuta mcha Mungu kaushinda ulimi wake, hasengenyi watu, hatukani watu, hawatani watu, hawatii dosari na doa watu, hawapaki matope watu, hawawasanifu watu, anachunga ulimi wake, jambo la kwanza. Alafu yule bwana mkubwa pia kamshinda hazini. Zama hizi ni wachache, mpaka sisi tuna uswali tumefeli kwenye mambo hayo. Uongo kweli? Hata baadhi yetu mashehe tumefeli. Allah tustiri na tuongoze ya Rabb. Kwa jambo la pili ndugu zangu, utupu. Sasa sikiliza Qur'an inasemaje katika Suratul Mu'minun, watu wa aina saba ambao Allah kawaahidi pepo wa Firdaus. Pepo wa Firdaus, mashekhe zangu, ndani ya Qur'ani nzima imetajwa mara mbili. Al-Firdaus imetajwa mara ngapi? Mara mbili. Mara ya kwanza imetajwa katika Suratul Kahfi aya za mwisho, na Allah kasema wenye tabia mbili, mambo mawili, hao ndio watakaofikia katika pepo wa Firdaus. Aya maarufu inasemaje?
Alladhina amanu wa amilu salihat kanat lahum jannatul firdausi nuzula, hakika wale walioamini, sharti la kwanza hilo, waamilu salihat, wakatenda matendo mema, sharti la pili hilo, kanat lahum jannatul firdausi nuzula, hao siku ya Kiyama mafikio yao ni pepo ya Firdaus. Pepo ya Firdaus tena ikatajwa katika Suratul Mu'minun. Allah akasema wenye kufanya mambo saba nimewaahidi pepo ya Firdaus. Tusome au tuokoe muda? Allah anasema qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun walladhina hum lizzakati fa'ilun walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha waraa dhalika faulaik faman ibtagha waraa dhalika faulaika humul aadun walladhina hum liamanatihim wa ahdihim ra'un walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun ulaika humul warithun alladhina yarithuna al-firdausa hum fiha khalidun. Allahumma ij'alna minhum. Qad aflaha almu'minun, hakika na bila ya shaka waumini wamekwisha faulu. Alladhina hum fi salatihim khashi'un, hisabuni sifa zao, hisabuni sifa za waumini waliofaulu. Alladhina hum fi salatihim khashi'un, wa kwanza ni wale ambao katika swala zao wananyenyekea. Wa pili, walladhina hum anil laghwi mu'ridun, na wa pili ni wale wenye kujiepusha na mambo ya kipuuzi, na wakiona mambo ya kipuuzi wanapuuza na kukaa mbali navyo. Watatu, walladhina hum lizakati fa'ilun, na wale wenye kutoa zaka. Wanne, walladhina hum lifurujihim hafidhun, na ni wale ambao wanahifadhi tupu zao. Ukitaka kufaulu na siku ya Kiyama utoboe, uibuke kidedea, uwe mtu wa Firdaus, sharti lazima ulinde na uhifadhi utupu wako.
Tena Qur'ani ikasema illa ala azwajihim, na wale ambao wanahifadhi tupu zao illa kwa wake zao, au ma malakat aymanuhum, au wale watumwa wao, wajakazi wao. Na sasa hakuna mtumwa. Wangapi hao? Wanne. Watano, walladhina hum liamanatihim, na ni wale ambao wanahifadhi amana zao, wakipewa amana wanalinda. Wasita, wa ahdihim raun, na ni wale ambao wanachunga ahadi zao, wakiahidi wanatekeleza. Na wasaba, walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun, na ni wale ambao wanahifadhi sala zao, wanaswali sala tano on time, tena kwa muda, tena msikitini, salatul jamaa. Hao ulaika humul warithun, hao ndio warithi. Watarithi nini ya Rab? Alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun, hao ndio watakaorithi pepo ya Firdaus na watakaa ndani yake milele. Mambo mawili ndiyo yanayoongoza kuwapeleka watu wengi motoni. Jambo la kwanza mdomo, ulimi. Jambo la pili utupu. Allah ameiharamisha zina katika Suratul Isra, na wakati anaharamisha zina hakusema moja kwa moja msizini, bali kasema msikaribie zina. Kule kukaribia, kule kukurubia, kakataza kabla ya tendo lenyewe la kuzini. Aya maarufu, Waislamu wengi wamehifadhi. Haya, tusome kwa pamoja hiyo aya. Allah anasemaje? Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Wala msikaribie zina. Unajua maana ya kukaribia? Usifanye ps, ps, oya hivi yani, hiyo wanafanya jicho kukaribia hiyo. Unakutana na mtoto wa watu njiani, unamzingua mate na kutoka, ujambo mrembo, inakuhusu nini? Na wazinifu kidogo akili zimecheza kidogo, wana shoti kichwani. Na kupeni ushahidi. Mzinifu anaweza kumwona binti barabarani kapendeza, akamwita sister. Si ndio mnataka ni sister kikwenu pia? Mnasemaga nini sister? Kifaransa nini? Ser. Kiswahili dada eh? Dada. Ujambo dada. Kashamuita dada na anamtaka dada yake. Si hana akili huyo? Ana akili? Haya, anti. Si ni anti hivyo hivyo? Jambo anti, anamtaka anti. Ushamuita anti. Anti manake ndugu na mama yako, unamtaka. We si chizi. Na mabinti wa zama hizi na wao wamedata na wamejizima data. Mabinti wa zama hizi wamedata na wamejizima data. Ndio mwanaume anamuuliza ujambo, poa. Kaza wewe inakuhusu nini? Anakusalimia, ushamuona huyu ana njaa, usimuitikie. Mambo, jambo mrembo. Unajibu nini? Kauka tu kama umjui. Ataona aibu, haendelei, si ndio? Jambo, poa. Unaitwa nani? Naitwa fulani. Kidogo kidogo anamuingiza kwenye 18. Naomba namba yako. Anatoa namba. Mabinti wa zama hizi rahisi, hata ndizi na machungwa ni bei yake ghali kuliko mabinti wa zama hizi.
Tumefahamiana ndugu zangu eh? Sasa Allah anasema wala taqrabu zina, wala msikaribie zina. Kwa nini? Innahu kana fahishatan, hakika ya zina ni uchafu mtupu, wasaa sabila, na ni njia mbaya kabisa. Walidhalika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam lamma urija bihi ila samaa, alipopelekwa mbinguni mtume wetu Muhammad usiku wa Mi'raj kwenda kukabidhiwa sala 50, akapunguziwa hivyo hivyo mpaka zikafika sala 5. Allah akampeleka wapi? Akaone pepo, akaone moto. Kuna watu aliwaona wapo kwenye tanuri ya moto. Tanuri manake ni kama chupa ya soda, chini ni kunene, juu ni kwembamba. Tanuri ya moto, wanaume na wanawake wamechanganywa humo, wako uchi wa nyama, wanaungua. Kila wakikaa sehemu wanasema hapa ni pana moto mkali, tusogee kidogo, twende juu kidogo, twende pembeni, kuna nafuu. Kila wanapokwenda wanakutana na nini? Na ukali wa moto zaidi. Bwana Mtume akashangaa, akamuuliza Jibril, man haula, hawa ni nani Jibril? Wanawake na wanaume wamechanganywa pamoja, wamevuliwa nguo, uchi wa nyama, wanaadhibiwa kwenye tanuri ya moto. Jibril akasema haulai azunatu wazawani, hawa ndio wazinifu wa kiume na wazinifu wa kike, adhabu yao ni hii siku ya Kiyama. Bwana Mtume anasema wala yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, hatozini mzinifu pindi anapozini hali ya kuwa ni mu'min. Riwaya nyingine akasema zani yukhla'u minhu al-iman, mzinifu anavuliwa kanzu wakati anataka kuzini, kama yukhla'u al-qamisu min ar-ra's, kama ambavyo mtu anavovua kanzu kichwani. Ukishaamua kuvua nguo zako, uko sasa na yule demu wako, unataka kupiga vitu vyako vile ulivyovua tu, na Allah akakuvua imani. Ukifa pale gesti, umekufa hali ya kuwa huna imani. Walidhalik Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Al-Furqan anatueleza ya kuwa zina ni dhambi ya tatu kwa ukubwa. Madhambi yako mangapi? Nani anajua madhambi yako mangapi kwa wingi? Hakuna anayejua, si ndio? Alimamu Dhahabi ametunga kitabu amekiita Al-Kabair. Humo ndani kakusanya madhambi yote makubwa, kaishia kwenye sabini sabini na kitu. Madhambi makubwa ni mengi sana ndugu zangu, na Allah ndani ya Qur'ani kaahidi kujiepusha na madhambi makubwa, madogo madogo atakufutia. Sikiliza Allah anasemaje: In tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum, ikiwa mtajiepusha na madhambi makubwa mnayokatazwa, ikiwa mtajiepusha na madhambi makubwa mnayokatazwa, basi nitakufutieni yale madogo madogo. Sasa sikilizeni madhambi matatu makubwa. Sikilizeni madhambi matatu makubwa. Dhambi namba moja kwa ukubwa mbele ya Allah, namba 1, dhambi gani? Shirki hiyo. Dhambi namba 2 mbele ya Allah ni dhambi gani? Kuua, kutoa roho za watu ni dhambi kubwa sana. Na Qur'ani imesema ukitoa roho ya mtu mmoja Hukumu yako ni sawa na mtu aliyetoa roho za watu wote. Suratul Maida aya nambari 32. Tuko pamoja? Dhambi ya tatu kwa ukubwa, zina. Wazinifu wana nyota tatu. Nini wana nyota ya tatu? Allah anasemaje katika Suratul Furqan? Walladhina yad'una ma walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqq wala yaznun waman yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al'adhabu yawma al-qiyamah wa yakhlud fihi muhana. Walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, waja wa Allah wenye sifa nzuri, waja wa Rahman walio wema, waja wa Rahman walio wacha Mungu. Sikiliza sifa zao, ni wale ambao hawamuombi Allah pamoja na Mungu mwingine, yani hawamshirikishi na Allah na kitu chochote. Wa kwanza, eh? Wa pili, wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, na wala hawaui nafsi ambayo Allah ameharamisha kuuawa kwake isipokuwa kwa haki. Ya pili hiyo, eh? Ya tatu, wala yaznun na wala yaznun, na wala hawazini. Ya tatu hiyo. Waman yaf'al dhalika yalqa athama, na mwenye kufanya hayo yepi? Aliyemshirikisha Allah, kumshirikisha Allah, kuua nafsi, kuzini, hayo mwenye kuyafanya hakika amechuma na amepata madhambi mazito sana, kubwa kuliko yote. Yudhaaf lahu aladhabu yawma alqiyama, ataadhibiwa mara mbili siku ya Kiyama, ataadhibiwa maradufu siku ya Kiyama. Wa yakhlud fihi muhana, na atatupwa katika moto wa Jahannam milele huku akiwa amedhalilika. Kina nani hao? Washirikina, wauaji na wazinifu. Walidhalika vijana wa kinama, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika Bukhari na Muslim, sab'atun yudhilluhumullahu yawma alqiyamati yawma la dhilla illa dhilluh, watu wa aina saba Allah siku ya Kiyama atawapa kivuli, siku ambayo hakuna kivuli illa ni kivuli chake. Sasa hivi kinama joto lipo alipo, jua ni kali si kali? Si tunasikia joto? Si kila wakati mimi najifuta hapa majoto, nasikia majasho ndani. Jua liko mbali na sisi kwa mujibu wa maulama maili milioni 92 na nukta kadhaa linatunguza. Siku ya Kiyama Mtume anasema jua litawekwa hapa, mmoja wenu akifanya hivyo anagusa jua. Hebu niambie jasho lake, niambie joto lake. Sasa Allah anasema siku hiyo wache muhangaike na jua likuchomeni. Watu wa aina saba tu atawapa kivuli. Katika watu wa aina saba, wa rajulun da'athu imra'atun dhata mansibin wa jamal, Na ni mtu ambaye kaitwa na mwanamke mwenye cheo, mwenye hadhi, mwenye kazi zake na mwenye uzuri, kakuita kakwambia, kijana, nimekupenda wewe, ni handsome. Si wewe unamtafuta, mwanamke anakutafuta mwenyewe. Ana pesa, ana cheo, anakwambia sitaki chochote, mimi nataka unistereheshe tu. Faqala inni akhafu Allah, kisha yule kijana akasema hapana, mimi ninamwogopa Allah. Huyo Allah atampa kivuli siku ya Kiyama, hatochomwa na jua siku ya Kiyama. Yuko mtu hapa, mwanamke akufuate mzuri, bomba, na fedha anazo, anakuonyesha bana, hizi hapa. Kijana, unaona dola hizi, dola 1000, dola 2000, panda gari 20. Yupo kijana kinama anaweza kusema inni akhafu Allah, namuogopa Allah. Yupo kinama, wa maadraka makinama, au utasema ndo umeokota dodo chini ya mnazi. Ni bahati kubwa kwa kweli, utasema hivyo? Ni bahati au balaa hiyo? Ni balaa hiyo. Kwa nini usimwambie niko tayari, lakini nikuoe niwe mume wako? Wallahi, maulama wanasema zinaa ni starehe ya muda mfupi, madhambi ya kudumu. Ukishakuwa naye moyo na mwili unapata joto, unataka, unasikia raha hii. Ukishamaliza tu mambo yako, pap, yameisha, utamu wote umeisha, lakini dhambi imebaki kwenye faili lako. Vijana oweni. Bwana Mtume anasema ya ma'shara shabab, enyi kongamano la vijana, man istataa minkumul ba'ata falyatazawwaj, mwenye uwezo katika nyinyi na aoe. Na uwezo wa hapa Mtume kasema uwezo wa aina mbili tu, uwezo wa kula na uwezo mwingine ule, mshauelewa eh? Fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarj, hakika ya ndoa hufanya macho yako yatulie na utupu wako uhifadhike. Wa faman lam yastati, asiyeweza, asiyekuwa na uwezo wa kuoa, Mtume kasemaje? Atongoze, azini? La wallah. Kasema nini? Fa alaihi bisawm, ashikamane na funga, funga kila Jumatatu, Alhamis, ayyamul bid, funga mara kwa mara. Fa innahu lahu wija, hakika funga inamkinga kijana na maasi. Vijana wa sasa kufunga hawafungi na kujizuia na zinaa hawajizuii. Nahitimisha na maneno ya Imamu Shafi'i. Sheikh Shakur anapendaga mashairi, ngoja nimpe leo nimsomee mashairi Sheikh Shakur. Al-Imamu Shafi'i anasema man zana bi alfai dirhami fi baitihi yuzna bi ghairi dirhami, man zana yuzna bihi walau bijidarihi law kunta ya hadha labiban fafhami inna zina dainun fa in iqtaradtahu kana alwafa fa in iqtaradtahu kana alwafa min ahli baitika fa'lami. Mwenye kuzini kwa pesa akamdanganya msichana wa watu kwa pesa, kwa franga, nyumbani kwake ataziniwa bure kabisa, dada yake atachukuliwa bure kabisa. Man zana yuzna bihi, mwenye kuzini na yeye ataziniwa tu. Lau kunta ya hadha labiban fafhami, lau kama wewe una akili kweli kweli hilo ulifahamu. Inna zina dainun, hakika ya zina ni deni. Fa in iqtaraftahu kana alwafa min ahli baitika fa'lami, ukichukua hiyo deni, ukimzini binti wa watu, shangazi wa watu, mama wa watu, mke wa mtu, basi deni hilo lazima litakuja kulipwa nyumbani kwako. Mke wako na yeye ataziniwa, dada yako na yeye ataziniwa, binti yako ataziniwa.
Hata mama yako waliyadhu billah anaweza kuziniwa, kwa sababu wewe unakopa kopa sana, una madeni mengi ya zina. Na wazinifu wakali hao, wakimkuta mtu kasimama na dada yake wanakuwa wakali hao. Uongo kweli? Sasa unakasirika nini? We mbona unasimamishaga mabinti wa watu na unaongea nao kila siku? Kwa hiyo ndugu zangu, mada yangu ya leo inasema mambo mawili yanayoongoza kuwapeleka watu motoni. Jambo la kwanza tumesema nini? Mdomo, ulimi. Na jambo la pili utupu. Allah tujalie tuwe miongoni mwa wale watakaoushinda mdomo na kuushinda utupu. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'di tafarruqan ma'suma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma yassir lana umurana, Allahumma yassir lana kulla asir fa inna taysira kulli asirin alayka yasir. Allahumma ba'id bainana wa baina az-zina kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib. Allahumma ba'id bainana wa baina al-fahsha'i kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib. Allahumma ba'id bainana wa baina ash-shirki kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghrib. Allahumma ba'id bainana wa baina safki ad-dima'i wa qatli al-anfusi kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib. Allahumma kama jama'tana fi hadha al-masjid al-mubarak اجمعنا غدا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Allah, nakuomba nikiwa ndani ya Masjid Nabawiya hapa Kinama, waongoze vijana wa Kiislamu wa kike kwa waume ya Rabbal Alamin. Ya Rab, kila ambaye yuko ndani ya msikiti huu na hajaoa mpe riziki na aoe haraka. Ya Rabbi, kila kijana wa Kiislamu ambaye tuko naye katika msikiti huu hajaoa kwa sababu ya maisha, Ya Rabbi wafungulie milango ya riziki. Ya Rabbi wafungulie milango ya baraka. Ya Rabbi wafungulie milango ya kheri. Ya Rabbi, wewe ndio peke yako unayeruzuku bighairi hisab. Waruzuku ndugu zangu hawa bighairi hisab, wamiminie riziki kutoka kwako. Ikiwa riziki zetu ziko mbinguni, ya Rabbi zishushe. Ikiwa riziki zetu ya Rabbi zipo ardhini, basi zitoe. Ikiwa riziki zetu ya Rabbi ziko mbali, basi zikaribishe. Ikiwa riziki zetu ya Rabbi zipo karibu, basi zijalie katika mikono yetu. Ya Rabbi, tujalie riziki ya halali na riziki iliyo nzuri na yenye baraka. Ya Rabbi, kila ambaye ameoa na hana mtoto, ya Rabbi wape watoto. Ya Rabbi, kila ambaye kaolewa na hana mtoto, ya Rabbi wape watoto. Ya Rabbi, kila dada ambaye yuko katika msikiti huu na hajaolewa, mjalie aolewe na apate mume mwenye kheri. Ya Rabbi, na waliooa imarisha ndoa zao, zifanye ndoa zao kuwa ni mpya, wajalie wazidi kupendana na wake zao, waishi kwa kheri na baraka, na waongoze watoto wao na watoto wetu. Ya Rabbi, tuepushe na madhambi yote. Ya Rabbi, tuepushe na makosa yote. Ya Rabbi, tusameh makosa yetu. Ya Rabbi, tufutie madhambi yetu. Ya Rabbi, wafurahishe Waislamu wa Kinama. Ya Rabbi, wape kila la kheri Waislamu wa Kinama. Ya Rabbi, wajalie kila wanachokitaka na uwaepushe na wasioyataka, na Waislamu wote duniani kwa ujumla. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khaira.